Naitwa Diana Rose Joseph Muhoja, mimi ni kiongozi wa wanawake taifa katika chama changu. Napenda kuwahamasisha wananchi kwa ujumla pamoja na wanawake wote. Tume Huru ya Uchaguzi imetoa siku 7 na leo ni siku ya 6, kesho ni siku ya mwisho. Basi tukajitokeze kwa wingi tuweze kupata haki zetu za msingi za kupiga kura na kuchagua viongozi ambao tunaowahitaji. Lakini kwa upande wa wanawake, wanawake wote tuna jambo letu mwaka huu, nafikiri wote wanafahamu wanawake. Basi tusije tukalikosa hili jambo letu, tujitokeze kwa wingi, tuhakikishe tuna kadi za kupigia kura, tukapige kura ili tuweze kukamilisha jambo letu wanawake. Wanawake wote wa Tanzania wanajua kwamba sisi mwaka huu tuna jambo letu. Tukamchague kiongozi ambaye tutakayeendana naye na pia ambaye atakayeweza kuwa pamoja na sisi wanawake katika mambo majukumu mbalimbali.
Sawa. Unaambiaje wanawake wazee ambao mpaka sasa pengine hawajaenda kujiandikisha? Nini neno lako?
Neno langu na wahasa waende wakajiandikishe, kwa sababu watakosa haki za msingi. Watakosa haki ya kikatiba, kwa sababu huwezi ukachagua kiongozi yeyote ambaye unaimuona anakufaa bila kuwa na kitambulisho cha kupiga kura. Lazima tuwe tayari sasa kuweza kujiweka ili mwaka huu naamini tutakuwa wanawake wengi katika sehemu mbalimbali za uongozi, kama tutaweza kukamilisha vizuri zoezi letu la kujiandikisha ili tuende mwezi wa 10 tuende tukafanye jambo letu vizuri.
Shukrani.
Asante.
Au unataka
Naitwa Zawadi Mohamed Nayopa, ni katibu wa Jukwaa la Wanawake Taifa. Nimekuja kumsapoti mwanamke mwenzetu kama tulivyokuwa ada zetu wanawake. Tumejipanga baadhi ya vyama kusapotiana katika kila sehemu, kuhamasisha wanawake au Watanzania wote, ikiwemo vijana, wanawake, watoto wenye mabinti wenye miaka 18 na kuendelea, wavulana wajitokeze kuandikisha katika daftari la kadi ya mpiga kura, kwa sababu hii ni haki ya Watanzania wote kimsingi na kikatiba. Kwa sababu usipofanya hivi, hizi tunavyolalamika sisi wamama, wanaume au watoto wetu wale wako majumbani, hatutopata haki za kimsingi. Hii ni kama kichinjio au ni kama hitimisho la mwisho au wanasema ni kama mwisho wa nyodo. Kwa sababu tunapojitahidi kuhamasisha wengi wanatukatalia. Lakini sisi kama viongozi jukumu letu, na ndio maana tukaamua kutoka kutembea sehemu mbalimbali kuhamasisha Watanzania wote, ikiwemo na watoto wetu ambao waliokata tamaa, waliokuwa majumbani. Maana vijana wetu wengi wamekata tamaa. Wanasema kwa sababu hawana ajira, wana changamoto nyingi za kimaisha, hawataki kusikia jambo hili. Lakini kama viongozi tumeamka na tumesimama kama wamama kuja kusapoti waende wakajiandikishe kupiga kura. Hii ni haki yao ya kimsingi. Wasipofanya hivi, hivi vyote vinavyolalamika au tunavolia navyo Watanzania havitokuwa na maana. Kadi yako utakayokwenda kupiga kura, ile ni hitimisho lako. Kwa hiyo ninawaomba Watanzania wote, wanawake kwa wanaume, wamama tuhamasishe wanaume zetu majumbani, tuhamasishe na watoto wetu, majirani zetu wanayetuzunguka, wafanyabiashara wote, boda boda wote, jitokeze kuja kuandikisha. Hii ni hitimisho la maisha yetu na hii ni nafasi yetu ya mwisho, maana mpaka miaka 5 tena.
Shukrani.
Yangu Grace Boniface Ngonyani, makamu mwenyekiti Chama cha Makini Bara. Niko hapa kuwasihi Watanzania wote. Fursa hii iliyopatikana ni fursa adimu ambayo inapatikana mara moja kwa kipindi cha miaka 5. Tujitokeze, wamama, wababa, vijana kwa mabinti, tukajiandikishe. Mengine yatafuata huko mbele, lakini kwa sasa tuko na hili la kuboresha daftari. Kwa hiyo kwa wale watu wote ambao wamebadilisha makazi, wakabadilisha taarifa zao, ambao walikuwa hawajaandikisha wajitokeze wakaandikishe. Pia na wale ambao huko nyuma daftari liliwakuta wana umri mdogo, kwa sasa wajitokeze wakaandikishe. Hii ni fursa, ni haki ya kila Mtanzania ambaye ametimiza umri wa miaka 18. Kwa hivyo hata kwa yule ambaye alizaliwa 2007 mwezi wa 10 bado ana hiyo haki, ana hiyo fursa. Kwa hiyo ni wasihi wa Tanzania wote kwa ujumla wetu, hususan wamama tunaokaa na wasaidizi pale majumbani, wale wadada wa kazi, tuwashawishi na tuwaelekeze na wao wakatimize haki yao ya kikatiba. Lakini pia ni wasihi wa Tanzania wenzangu, wanasema akili za kuambiwa changanya na za kwako. Usikae ukafuata eti fulani amesema hatushiriki uchaguzi, hatutofanya. Hii sio sawa sawa.
Hatima ya Tanzania iko mikononi mwangu mimi pamoja na wewe. Kwa hiyo tujitokeze, tujiandikishe, na wakati utakapofika tukachague viongozi ambao tutaona watatufaa kuendesha taifa letu.